Kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Adhar Ahmed Abdallah mwenye umri wa miaka 24 amefariki dunia baada ya kuzama baharini maeneo Forodhani. Tukio hilo limetokea tarehe 23 mwezi wa 7 2023 majira saa 3:30 asubuhi baada ya kuonekana mwili wa marehemu huyo ukielea katika maeneo ya bahari ya Forodhani mjini Unguja. Kitengo cha uzamiaji baharini kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi kimefanikiwa kuopoa mwili wa marehemu huyo na kufikisha hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Akizungumza baba wa marehemu huyo Ahmed Abdalla Malimusi amesema.
Mwanangu amekufa baharini. Sababu hasa ya kifo chake bado hatujaijua, lakini kwa taarifa tulizozipata kwamba amekufa baharini. Vijana waliokuwa baharini wameiona maiti inaelea baharini, na baada ya kupata taarifa hizo, watu wa vyombo vya usalama wakafuatilia na kwenda kuchukua maiti.
Akithibitisha juu ya kifo cha mtu huyo, Ali Azizi Masudi, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya Mnazi Mmoja, amesema amepokea mwili wa marehemu huyo na kufanyia uchunguzi na kuthibitisha kuwa ameshafariki dunia.
Majira ya saa 5:20 leo tulipokea mwili wa marehemu aliyejulikana kwa jina la Adhar Ahmed Abdalla, miaka 24, mkazi wa Mpendae. Marehemu huyo ameletwa hospitalini akiwa tayari ameshafariki akiwa amezama katika fukwe za Forodhani. Uchunguzi umefanyika kwa daktari na tayari ameshakabidhiwa kwa ndugu na jamaa zake kwa ajili ya mazishi.
Msaidizi wa kitengo cha uzamiaji baharini kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi Staff Sergeant Kasim Haji Kibudu amewashauri wananchi kuwa na tahadhari kubwa wanapokuwa katika maeneo ya bahari.
Kwa napenda nichukue wito kuwatahadharisha watu, yani wazazi, walezi na vijana, tuwe na indhari tunakwenda katika sehemu za bahari, sehemu za majanga kama haya ya mito, ili tuwe tunafanya kitu kwa ufanisi, kwa sababu yeye alikuwa peke yake, lakini maji yanapoelekea yamemzidi, yale maji yamemzidi na hakuna wa kumsaidia.
Nikiripoti la Fatim Mohamed.